Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuanze katika kaunti ya Nakuru ambapo baadhi ya wafanyabiashara katika mtaa wa mabanda wa Flamingo huko Nakuru wamekumbatia ujenzi wa asbestos licha ya athari zake kwa afya kutokana na gharama yake ya chini. Japo serikali ilipiga marufuku matumizi ya asbestos zaidi ya miaka 10 iliyopita, wenyeji wanasema imewafaidi kwani gharama yake iko chini kwa takriban shilingi 12,000. Kwingineko, usafiri kati ya maeneo ya Kitale na Turkana umetatizwa baada ya daraja la Kainuk kukatika. Daraja hilo lilibomolewa kufuatia ama lilibomoka kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua nyingi inayoendelea kunyesha maeneo hayo. Ni hali iliyoharibu usafiri baina ya maeneo hayo, huku wafanyabiashara wengi wakikadiria hasara ya mali waliokuwa wakisafirisha katika miji ya maeneo hayo. Baadhi ya wasafiri na madereva wa malori ya mizigo pia wamekwama kutokana na uharibifu huo wa miundo misingi muhimu inayounganisha kaunti za Trans Nzoia na Turkana.
Bidhaa ya wale ambao wanafanya biashara zimeharibika. Kuna zile fragile ambazo kama ni nyanya, mboga zimeharibika, so watu wanaenda hasara.
Tulikuja jana usiku. Sasa mi nikiwa mwanafunzi nimeteseka sana, sijui hapa Turkana ni wapi, ji nini. Sasa tumekuja hapa sasa, hii kikombe vile niko nayo sasa hivi, uji wanatuuzia 50 bob kwa sababu ya hii shida ya barabara.
Leo ni kama siku 12 nikihesabia niko kwa hii barabara. Yaani tumekaa pale Ortum siku 8, ilikuwa problem ya hii bridge. Ikatengenezwa kidogo ikamalizika. Tukaenda. Tumerudi jana, tumefika, tukasema tupumzike kidogo, kufika saa 12 tena ikakatika. Hivi sasa hapa tujue mahali pa kwenda na tujue kama tutafanya nini.
Kulishuhudiwa kimbwanga sehemu ya Kitengela katika kaunti ya Kajiado baada ya mganga mmoja wa kienyeji kufumaniwa mjini humo. Wakazi wa Kitengela walimshuku bwana mmoja akiwa kwenye njama ya kumhudumia mteja wake kisiri kabla ya kumkamata wakitaka kumkabili, lakini mshukiwa huyo akapata mwanya na kuhepa. Mshukiwa huyo alipatikana na zana zake zikiwemo nguo za ndani, pembe, vyungu, namba za mawasiliano, picha miongoni mwa nyinginezo.
Mganga ameokoka, ameacha miguu wa kurangi na hapa. Mganga kaokoka kite. Ni ushindi. Hii pencil yenye imefungwa. Pencil. Ah, Ibra.
Na tunaona ya kwamba hata ni maajabu kubwa sana ya kwamba tumeona vitu mingi, tumeona vichwa ya kuku, tumeona madawa, tumeona mitishamba mingi sana. Hawaweza kutupa vitu zao kutoka kwa manyumba zao, sababu watu wa Kitengela wanalia sana, biashara zao haziendelei, hakuna kitu inaendelea.
Naomba yote wakina dada, sikubali tena wadanganywe na hawa wenye wanakuja kuweka picha picha kwa barabara. Siamini hata kupigia simu sikuamini.
Tangu nikuja hiki Kitengela sijawahi ona hivi tuko ya aina hii, nimepata leo hapa katika kwa barabara, na ni mahali ambaye kunapitia watu wengi, kuna makazi ya watu wengi. Mimi mwenyewe kwa mikono yangu kufufua hii vitu, nimeona vichwa ya kuku, nimeona miguu ya kuku, nimeona pembe za wanyama wengine ambaye sijui, nimeona pisa ya watu mpaka pisa ya familia ya mtu, familia mzima, nimeona paka passport za wasichana ambaye ni watoto wadogo, nimeona paka masuruali ya watu ya ndani, nimeona paka vitu vingine ambaye ni maajabu ya maajabu kama zile sales za baharini, paka kalamu zimefungwa na sellotape. Sasa kile nimehimiza watu wa Kitengela, msikubali kudanganywa na mtafeli kama huyo kuya ukuambia ati ukafunge familia yako kafanya mambo hii na yale yengine. Na kile wale waombaji, muombe Mungu zaidi, tuombee watu kama hao waendelee kutupa hiyo mavitu yao wasituharibu na.
Hali mbaya ya kisiasa nchini inaendelea kuathiri sekta ya utalii. Washikadau katika sekta hiyo kusini mwa pwani wanalalamikia hali hiyo, wakati asilimia 40 ya wageni wakikosa kufika katika hoteli walizopania kuzuru. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Biashara kadhaa ikiwemo hoteli na wanabiashara wengine wanaotegemea utalii wanasema kuwa vuta ni kuvuta ya kura za urais inaendelea kuathiri sekta ya utalii pakubwa. Hoteli ya kifahari kama ya Swahili imepoteza asilimia 20 ya wateja miezi michache iliyopita, kwa mujibu wa meneja mkuu Jeff Mkolwe.
Asilimia ya cancellations ni vigumu kusema kama ilikuwa ni kubwa. Kwangu mimi huwa napenda kusema wale ambao wangetaka kuja, ambao tayari hata walikuwa hawajabook, hao basi ndio na pengine asilimia yao itakuwa ni kubwa, na asilimia kuambia ukweli ni ngumu kusema, lakini asilimia ya cancellations tulizopata kwa zile bookings tulikuwa nazo ni kama asilimia kama 20 hivi, kama 20.
Kwa sasa anasema kuwa idadi ya wageni wa kigeni na wa humu nchini ni chini ya asilimia 40. Hata hivyo, ana matumaini kuwa mwezi wa Disemba utaimarisha biashara.
Disemba, kawaida Disemba kwetu huwa ni mwezi mzuri, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari tumefika asilimia 60 ya bookings, tumebakisha na kama 40 peke yake. Kwa hivyo tunatarajia kuwa Disemba itakuwa mwezi mzuri.
Wauzaji wadogo wadogo vilevile wamefikwa na joto hili na wanaomba kuwa hali hii itasuluhishwa mapema iwezekanavyo.
Every time, every 5 years, kila wakati tunapokuja kwa debe, tunapopiga kura, huwa mara nyingi matokeo kukitokea, lazima mwanzo kukuwe na ile hali ya kuwa haujui itakuwa namna gani.
Tangu 07 hapa biashara imekuwa chini.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Kundi moja la kijamii linalojumuisha wataalam kutoka jamii ya Wamasai linaitaka serikali kuwafidia wafugaji ambao mifugo wao walipigwa risasi wakati wa msako wa polisi juma lililopita. Kundi hilo likiongozwa na wakili Lucas Naikuni limepinga idadi ya serikali kuwa ni mifugo 75 waliopigwa risasi, wakidai mamia ya mifugo waliangamia.
Nilikuwa huko wakati ng'ombe ilikuja kuuawa. Hadi saa hii hatujui ni ng'ombe ngapi ilikufa. Maybe mtu ndio anaweza kuwa anajua yake imekufa kiasi gani, na hapo mpaka hadi saa hii hatujakaa chini kujua, yani kukutanisha hawa watu tujue namba ni ngapi. Juu ng'ombe bado tunatafuta hadi hata msituni imejaa mashamba, na ile ng'ombe ambayo tuliweza kukuta siku hiyo kuhesabu ni ng'ombe 313.
We demand the arrest and arraignment in court of police officers who killed more than 300 cattle in Laikipia. Number two, we demand that the government compensate the cattle owners at the prevailing market rates for their livestock that were killed by the police 3 days ago. Number three, we demand a clear land use policy plan for coexistence between the ranchers and the pastoralist community from whom lands have been taken away. Nobody must be condemned to inferior livelihoods and criminalized for their chosen life of a progressing economy.
Mtazamaji, taarifa yetu kuu hii leo imehusu kifo cha Daktari Wahome Gakuru, ambapo Kenya ikiendelea kuomboleza kifo chake baada ya yeye kuwa gavana wa pili kuaga dunia katika kaunti ya Nyeri akiwa mamlakani. Jeff Kirui ametuandalia wasifu wa Daktari Wahome Gakuru.
Mwenda zake Daktari Wahome Gakuru alijitosa kwenye ulingo wa siasa mwaka 2013 akiwania nafasi ya kuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Nyeri. Na japo alipoteza kwenye uchaguzi huo, nyota yake ya siasa ilianza kung'aa.
Uchaguzi mkuu wa Agosti 8 mwaka huu akiibuka mshindi kuwa gavana wa tatu wa kaunti hiyo.
I, Dr. Wahome Gakuru, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Nyeri County.
Wahome Gakuru alichukua hatamu za uongozi akiwa na ari ya kuimarisha sekta ya kilimo, hasa ukulima wa kahawa na majani chai katika kaunti ya Nyeri.
We have ended up holding the notorious position that my leaders talked about, all of them, position 47 out of 47, on matters development, due to incompetence in leadership, perennial fighting between elected leaders, lack of teamwork, nepotism, Afro-pessimism, indiscipline.
Wahome Gakuru alizaliwa mwaka 1966 katika eneo la Kericho, kaunti ya Nyeri. Akaanza masomo yake katika shule ya msingi ya Kiganjo kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Kigumo alikofuzu na kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye aliendeleza masomo yake akijiunga na chuo kikuu cha Willamette alikojipatia shahada yake ya uzamili ama masters, na chuo kikuu cha Arizona Uingereza alikojipatia shahada yake ya uzamifu. Baadaye aliendeleza masomo yake akijiunga na chuo kikuu cha Willamette alikojipatia shahada yake ya uzamifu au PhD. Tajriba yake kwasi kwenye sekta ya biashara ilimpa nafasi kuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi kwa takriban miongo miwili, akifunza katika taasisi ya biashara ya chuo hicho. Umaarufu wake ulichipuza alipotwikwa jukumu la kuwa mkurugenzi wa ubunifu wa ruwaza ya mwaka 2030 alikohudumu kwenye afisi ya rais na baadaye akijiunga na wizara ya mipango alikokuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa ruwaza hiyo. Wahome Gakuru alikuwa mmoja wa viongozi wa Jubilee waliokuwa wakimpigia upatu Rais Uhuru Kenyatta kuchaguliwa tena baada ya mahakama ya juu kufutilia mbali uchaguzi wa urais wa Agosti 8. Chini ya kauli mbiu ya mbele iko sawa, Wahome Gakuru alizuru maeneo mengi kwenye harakati za kampeni hizo. Wakazi wa Nyeri na Kenya kwa jumla wanaomboleza kifo cha gavana wa pili kutoka kaunti hiyo kuaga dunia kwa muda chini ya mwaka moja. Jeff Kirui, KTN News.
Naam, tuelekee mahakamani sasa. Aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Narok, Wilson Masikonde, amedai kuwa mrithi wake Kikaet Kuyo alitumia ushirikina kumbwaga katika uchaguzi wa Agosti tarehe 8. Kwenye hati ya kiapo mbele ya msajili wa mahakama kuu, Masikonde amesema mpinzani wake alitumia huduma za wachawi kusambaratisha wapiga kura na hata kuondoa kabisa nambari za simu za mawakala wake kwenye simu yake, hivyo akashindwa kuwasiliana nao. Mwanasiasa huyo alikuwa anatetea wadhifa wake kupitia chama cha Jubilee, huku mpinzani wake akishinda kupitia tiketi ya chama cha ODM. Mlalamishi alihudumu kama kansela kwa zaidi ya miaka 20 kabla ya kuchaguliwa kama mwakilishi wa wodi chini ya katiba mpya.
Na anawekea yote ana hata ilikuwa baridi kutoka malaria.
Uchunguzi wako na vile alikuelezea na ukaandika katika affidavit na ukaweka katika petition, hiyo mnyama ilifanyiwa nini?
Ilichinjwa
Ilichinjwa usiku ama mchana?
usiku kwa first response.
Kwa nani? Kwa first respondent. Ilikuwa chakula, ilikuwa nini? Elezea mahakama.
Ilikuwa ya kufanyia traditional oath ili huyo aweze kukuja.
Ili administer traditional oath. Ikafanyiwa nini hiyo mnyama?
Ilichinjwa alafu akatoa ngozi akafungia kama mshipi
Yes. Wakatoa ngozi wakaifunga kama mshipi. Kwa nani alifungwa?
ya first responder,
First respondent akafungwa kwa kiuno,
akafungia mkono.
akawekwa bandi ya mkono ya ngozi ya hiyo mnyama.
Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada. Natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Tukutane mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, kwa heri kwa sasa.